Anatakiwa kuanza kufanya utaratibu wa pingamizi na kuja kutoa taarifa mapema. Haleluya. Hiyo pingamizi ya kuzimu itapingwa huko huko kuzimu. Haleluya. Pingamizi ya wazi uilete kwa wazi. Haleluya. Pingamizi ya wazi uilete wazi. Ukiileta rohoni tutakutembelea rohoni. Na bahati mbaya sana tukujue. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tangazo hili la ndoa litaendelea kwa mara tatu mpaka hapo tarehe 28 inapokusudiwa kufungwa mwezi wa 6. Haleluya. Haleluya. Amen. Basi niombe waweze kupiga magoti, watumishi wa Mungu mje mwawekee mikono, safari yao hii iweze kuwa ni safari ya baraka. Mwanzilishi wa ndoa ni Mungu mwenyewe katika bustani ya Eden, na alikusudia mema na mazuri kwa ajili ya haya. Jina Bwana na libarikiwe sana. Amen. Jina Bwana na libarikiwe sana. Amen. Karibuni sana watumishi wa Mungu waweze kuweka mikono juu ya watu hao.
Yesu asifiwe. Tunapenda kuomba kwa hao wanandoa wanaotarajia kufunga ndoa. Niombe na uendelee kuwaombea ukiwa nyumbani huko na hata ukiwepo hapa, ili wafikie malengo na kutimiza kusudi la Mungu. Sasa tunakwenda kuomba. Baba mwema, Baba uliyetukuka, mbele zako kuna hawa vijana wawili wanatarajia kufunga ndoa leo. Baba, inaenda kutangaza hii ndoa, nawaleta mikononi mwako. Naomba sasa kila mmoja mtu akishika asije akaingiliwa na mashetani, asiingiliwe na mapepo ya kumwacha mwenzake. Mikataba yote ya kuzimu inayozuia, mikataba yote ya mashetani inayozuia, na iharibu kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa itakapofika wakati wa kufunga ndoa yao, Bwana watangulia mpaka utukufu. Nami sasa nawaleta karama, naleta karama mbele zako.